Fahamu kuhusu kanisa kuu Cathedral ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili inayojengwa Kawekamo, Jimbo Kuu la Mwanza. Wazo la ujenzi wa Cathedral ya Mwanza limekuwapo tangu enzi za askofu wa kwanza wa jimbo la Mwanza, Mhashamu Joseph Blomjos, miaka ya 1953.
Kanisa hili kuu limekuwa ni wazo na mpango kwa maaskofu karibu wote ambao wamekuwepo katika jimbo kuu la Mwanza. Na kabla hapo ilikuwa ni jimbo tu, jimbo la Mwanza, tangu mwaka 1953 wakati jimbo letu lilipofanywa kweli kuwa jimbo. Kabla ya hapo tulikuwa na maaskofu, lakini lilikuwa halijawa jimbo, na maaskofu walikaa au Bukumbi au Nyegezi seminari, na kabla yake kabisa walikaa kule Rubya Bukoba, ambapo askofu kwa nyakati zile alikuwa anahusisha majimbo yote yaliyoko kanda ya Ziwa. Kumbe tangu mwaka 1953 askofu wa kwanza Joseph Borromeus, kukawepo na wazo la kuwa na kanisa kuu.
Mchakato wa ujenzi wa kanisa kuu la Mwanza ambao mpaka sasa umefikisha takribani miaka 70 umekuja kuleta matumaini miaka 1990 chini ya hayati Mhashamu Baba Askofu Mkuu Anthony Petro Mayala.
Haikuweza kufanyika nyakati akiwepo Joseph Borromeus, kwani mwaka 1966 alistaafu na hivyo akamwachia Askofu Renatus Butibubage, ambaye naye kati ya mengi aliyokuja kuyafanya ni pamoja na ujenzi wa nyumba ya mapadre pale Bugando. Hivyo hakuweza naye kuanza ujenzi wa kanisa kuu. Mwaka 1988 alipostaafu Askofu Renatus Butibubage, Askofu Mkuu Anthony Mayala aliyekuwa askofu wa Musoma nyakati zile akaletwa Mwanza kama askofu mkuu. Yeye ndiye aliyefufua wazo la kujenga kanisa kuu, na akachukua ule mchoro akaupeleka baraza la maaskofu, na huko kulikuwa na mtaalamu wa majengo na ujenzi ndugu Askidom.
Licha ya changamoto za ugumu wa maisha ya watu miaka hiyo, Mhashamu Anthony Petro Mayala aliwapa ujasiri ya kuwa wangeweza kujenga Cathedral ya Mwanza. Na moja ya tukio lililobaki mioyoni mwa mapadre na waumini wa Jimbo Kuu la Mwanza ni pale alipojitolea zawadi zote alizovuna kupitia jubilei yake ya miaka 25 ya upadre wake kuzielekeza kuanza ujenzi wa cathedral, jambo ambalo liliamsha hisia miongoni mwa watu na kuwa na utayari wa kuanza ujenzi wa kanisa kuu.
Nimefanya kazi pia katika Jimbo Kuu la Mwanza kama katibu wa askofu, maaskofu karibia sasa wawili, Askofu Mkuu Anthony Mayala pamoja na Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Tunamkumbuka sana hayati Askofu Mkuu Anthony Mayala hasa kwa unyenyekevu wake na majitoleo yake hasa kwa kanisa la Mwanza. Yeye kwa kweli namna fulani alituhamasisha sana wote waamini pamoja na mapadri. Na aliweka pia hata na kauli mbiu yake, anasema wakati anaadhimisha jubilei ya miaka hiyo 25 akaweka kauli mbiu yake kwamba katika umaskini wangu matendo makuu ya Mungu yamedhihirika. Na hilo ndio kwa kweli lililotufanya pia hata tuhamasike sana kwamba yeye mwenyewe pamoja na jubilei yake, lakini pia alifanya michango ya jubilei yake pia ielekezwe katika ujenzi wa kanisa kuu la kijimbo, Jimbo Kuu la Mwanza. Ametufundisha sana majitoleo na kuwa tayari na uzalendo kweli wa kulijenga kanisa Jimbo Kuu la Mwanza.
Kitendo hiki cha kutoa zawadi zake katika ujenzi wa kanisa lilitupa moyo wa kujitoa zaidi na zaidi ili tulijenge kanisa cathedral mpya katika Jimbo Kuu la Mwanza.
Tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2009, kupitia kilele cha maadhimisho ya Juma la Ukarimu, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Anthony Petro Mayala aliamsha hisia za waumini, watawa na mapadre wote alipotangaza kuwa siku mbili baadaye, yaani tarehe 18 mwezi wa 8 2009, kuwa angeingia mkataba na kampuni ya ujenzi wa kathedro, hivyo ujenzi utaanza mara moja.
Tulikuwa na shughuli za ukarimu mwezi wa 8 hiyo 2009, na ilikuwa tu zinapoisha tarehe 16 mwezi wa 8, kesho yake tarehe 17 ulikuwa uwekwe mkataba wa ujenzi kati ya Jimbo Kuu la Mwanza na huyo mjenzi ambaye alikuwa ni mtaalamu wa ujenzi kutoka Ethiopia, ndugu Askidom. Lakini tarehe 16, tarehe 17 hakuweza kufika. Sababu mimi wakati ule nilikuwa vika general na bwana fedha, sikuweza kumuuliza askofu kwa nini ndugu Askidom hakuweza kufika. Siku zilizofuata baba askofu mkuu akaaga dunia.
Kufuatia kifo cha ghafla cha Askofu Mayala, Padre Renatus Nkwande ambaye kwa sasa ndiye Mhashamu Baba Askofu Mkuu, akiwa msimamizi wa kichungaji wa jimbo kwa wakati huo, aliona si busara kuendelea na ujenzi wa kanisa kuu ili hali jimbo halijawa na askofu.
Aliyefuata baada ya askofu mkuu Anthony Mayala nilikuwa mimi kama msimamizi wa jimbo. Nisingeweza tena kufanya kitu kikubwa hivyo au kuanza kitu kikubwa hicho wakati mimi sio askofu wa jimbo.
Tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2011 aliposimikwa Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi kuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza, alikuja na ari mpya ya kuendeleza jitihada za mtangulizi wake juu ya ujenzi wa kathedro. Baada ya kuunda kamati ya ujenzi, Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi aliongoza adhimisho la misa takatifu ya kuzindua ujenzi huo tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2012, na ujenzi ulianza miaka 2014. Kathedro ilianza kujengwa na baadaye mwaka 2018 akateuliwa na Baba Mtakatifu kuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ndipo mwaka 2019 akitokea Jimbo Katoliki la Bunda, Mhashamu Baba Askofu Renatus Nkwande alisimikwa kuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza, ambaye pia alipofika wazo la ujenzi wa kathedro likawa miongoni mwa vipaumbele vyake.
2018 Baba Askofu Ruwaichi akawa amehamishwa, amepelekwa Dar es Salaam, na mimi nikaletwa Mwanza kama msimamizi wa jimbo, na hatimaye mwaka uliofuata nikafanywa kuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza. Kumbe na mimi nikalazimika sasa kuanza kusimamia ujenzi huu. Nashukuru mpango uliokuwepo, ilikuwepo kamati imewekwa na bado inaendelea kamati hiyo hiyo. Wamekuwa wasimamizi wazuri na waratibishaji wazuri kweli wa mradi huu wa ujenzi wa kanisa kuu.
Watu wengi huenda wakajiuliza kwa nini kathedro hii imepewa jina la Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili? Mhashamu Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande anaweka sawa swali hilo.
Mwaka 1953 Yohane Paulo wa Pili alikuwa hajawa Baba Mtakatifu. Hili ni wazo ambalo limekuja baadaye chini ya uongozi wa Askofu Mkuu Anthony Mayala. Lakini ni kwa sababu Yohane Paulo wa Pili alitembelea Tanzania na akatembelea Mwanza na alikanyaga mahali hapa ambapo kanisa kuu hili linajengwa. Na mahali hapa tuna kituo chetu cha hija kwa heshima ya mama yetu Bikira Maria, Bikira Maria Malkia wa Kawekamo. Na hivyo Tukatolea mahali hapa pawe kituo ambapo watu watakuja kusali, watakuja kuomba, lakini ni mahali hapa hapa watakuja watafakari juu ya maisha ya familia, kwa sababu Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipofika hapa alizungumzia juu ya familia. Na muelewe familia sasa hivi ziko katika mahangaiko kiulimwengu. Familia na ndoa zimevamiwa, zinahujumiwa. Na Baba Mtakatifu kati ya mafundisho mengi aliyoyafundisha ni mafundisho sahihi juu ya maisha ya familia na ndoa. Kwa hiyo tumependa kumwenzi yeye kwa umahiri wake na uthabiti wake juu ya mafundisho sahihi ya kanisa juu ya familia na ndoa. Hivyo kanisa hili litaitwa ni kanisa la Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Kawekamo, Mwanza.
Tofauti na kathedro zingine, upekee wa kathedro ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Kawekamo, licha ya kujengwa juu ya mlima mkubwa wa Kawekamo unaopelekea kuonekana ukiwa sehemu zote za jiji la Mwanza, kathedro hii ina upekee wa miundombinu kama anavyoeleza Padre Alex Kitwala ambaye ndiye mhandisi wa jengo hili.
Vitu vilivyomo ndani ya kanisa kuu Jimbo Kuu la Mwanza. Ndani yake kuna makaburi. Upande mmoja yako makaburi manne na upande mwingine yako makaburi manne, jumla ni makaburi manane. Basi iweze kukidhi mahitaji hayo bila kuwa na usumbufu wa kuanza kupiga baruti au kufanya kitu gani, kwa sababu sehemu hii ilipowekwa kanisa chini yake kuna miamba. Lakini kitu kingine ndani ya kanisa ni vitu vya kawaida kama sakristia, sehemu ibada ya misa maadhimisho yanapoanzia. Lakini vile vile kuna kanisa kidogo au chepo kwa ajili ya maadhimisho ya watu wachache wanaposali pengine labda misa za asubuhi, basi watu wanaweza kupata huduma hiyo kwa kanisa kidogo ndani ya kanisa kuu. Lakini vile vile kuna ukumbi wa watu 100 ndani ya kanisa hilo, ambapo kwa mikutano ya watu wachache inaweza katoa huduma hiyo. Lakini vile vile kutakuwa na chumba cha mikutano ambako kiko kwenye hiyo mezzanine floor, ghorofa ya kwanza, ambapo mtu ataweza watu wa mawasiliano wataweza kuchukua matukio vizuri ya maadhimisho ya misa takatifu, kuweza kumonita mawasiliano, vipaza sauti, kuweza lakini vile vile CCTV kamera zote zitakuwepo huko. Kumbe kitu chochote kinachohusu mawasiliano ndani ya kanisa, kumbe vitu vyote nyeti vitakuwa na chumba maalum kwa ajili ya mitambo hiyo.
Kutokana na uzuri wa kathedro hii inayopambwa na minara mirefu miwili upande wa mbele inayoonekana vizuri kutoka mlima wa Kawekamo, inapambwa zaidi na misalaba iliyowekwa juu ya minara ambayo wakati wa usiku inaangaza na hivi kufanya kuwa miongoni mwa vivutio vikubwa vinavyolipamba jiji la Mwanza, na zaidi likienzi tamaduni za Wasukuma kupitia vibanda vidogo vilivyojengwa juu ya kathedro upande wa nyuma, kama anavyoeleza Chifu Kisendi wa Pili ambaye pia ni katibu wa utume wa walei Jimbo Kuu la Mwanza kwa zaidi ya miaka 25.
Zile ni nyumba za kitamaduni, cultural huts, ambazo zinaonyesha jadi ile lengo zima la utamadunisho. Kanisa lenyewe ni la mviringo kama linavyoonekana, ni oval la tangu zamani, linafata ile asili ya nyumba za huku kwetu. Kwa hiyo vijumba vile ni vidogo vidogo ambavyo ni saizi ya zile nyumba zenyewe zilivyokuwa. Kwa hiyo tumeviweka kule nyuma ya kanisa kuzidi kusisitiza kuwa hizi ndizo nyumba na jinsi zilivyojengwa. Chini kunakuwa kama mviringo, lakini vimekaa kama vimeezekwa. Na ule mviringo wa chini unakuja mithili ya kile kiti chenyewe cha mfalme kilivyokuwa, kigoda. Kilikuwa ni kigoda. Kwa hiyo kile kigoda kilikuwa cha mviringo namna hiyo, kuonyesha kwamba katika ule mviringo wake unamaanisha mazungumzano, Watu walipenda, watu wa hapa Usukumani, ule mviringo unaonyesha yale mazungumzano kwamba ni uamuzi wa mazungumzano ya watu wengi, lakini unasimama kwenye mguu mmoja, kwa maana ya kwamba hatimaye kuna mtu mmoja tena wa kuamua, lakini baada ya mazungumzano. Kwa hiyo ukiangalia vizuri utakiona kile kigoda kimeanza kama msingi pale chini, halafu kimeezekwa. Kwa hiyo kimeunganishwa kigoda na kuezeka kuonyesha kwamba ni nyumba, lakini pia iko juu ya kiti cha mtemi, kwa sababu mle ndani atakaa mfalme. Kwa maana hiyo picha unayoiona kwa nje ni katika zoezi zima la utamadunisho, ile enculturation, kwamba limebeba dhana nzima ya kwamba hii ni asili, lakini kwa utamadunisho inatambua uwepo wa Kristo mwenyewe ndani ya lile kanisa. Kwa jengo lile linavyojengwa kuonyesha jinsi mfalme alivyokuwa anaendelea na kazi zake za kifalme akiwa ameketi kwenye kiti chake tangu zamani enzi zile. Basi katika utamadunisho tunalijenga kanisa kwa mithili hiyo, na kiti kinaonekana kiko pale, lakini ndani mle kuna tabernacle ambapo kuna Kristo mwenyewe. Kwa jengo linaelezwa zaidi na vijumba vidogo vidogo viwili vilivyoko nyuma ya kanisa. Yote hii ni kwa sababu tu ya uhalisia wa utamadunisho katika nyumba zetu za huku. Kwa hiyo kanisa letu ni la mviringo lenyewe kuonyesha ni asili hiyo, lakini na maana za mviringo ieleweke kwamba ilikuwa inamaanisha watu wanazunguka wanaongea, lakini bado inasimama na nguzo moja kama kilivyo kigoda, kwamba hatimaye ni mtu mmoja ndiye mwenye uamuzi. Na wazo zima limeanza muda mrefu, miaka hiyo ya 53, wakati mchoraji wa kwanza alichora Askofu Joseph Borromeus, ilikuwa la mviringo hivyo hivyo. Limeendelezwa na maaskofu wengine wote. Hakuna aliyetengua mviringo kwa sababu ya maana nzima ya mazungumzano na uhalisia wa maisha yetu huku. Maisha ya watu wa huku ni mazungumzano zaidi.
Kathedro hii ambayo mpaka sasa imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 5 na milioni 900 imefikishwa hapo na michango ya waumini na watu mbalimbali kutoka ndani na nje ya Jimbo Kuu la Mwanza. Na kila mwaka kumekuwa na utaratibu wa kufanyika harambee kwa ajili ya ujenzi wa kanisa kuu. Hatua zilizobaki zitagharimu zaidi ya bilioni 3 mpaka kukamilika kwake. Na harambee kwa mwaka huu itafanyika tarehe 10 mwezi wa 11, ambapo Mhashamu Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande anatualika kushiriki katika harambee hiyo.
Yawezekana waumini wakaanza kuchoka na kulegea. Kwa nini tunajenga, tunajenga, tunajenga miaka na miaka, tunaelezwa tunajenga? Ndugu zangu, kanisa hili sio dogo, ni kubwa. Na mara nyingi tunapochangia hatuchangii kiasi chote cha kutufanya tumalize kanisa, tunachangia kiasi. Na tunapochangia kiasi hicho, muda mfupi tu gharama na zenyewe zinapanda. Kwa hiyo tunapoenda kufanya harambee mwaka unaofuata, gharama zimeongezeka zaidi na zaidi. Ndio sababu tumekuwa tukienda mwaka hadi mwaka tukichangia. Na sasa hivi waumini wamechangia zaidi ya bilioni 5, na hatujajua tutaenda kuchangia mpaka lini. Tungeweza kuchangia zaidi ya bilioni 3, pengine tungeweza kuanza kuzungumzia mwisho wa ujenzi wa kanisa kuu. Tujitokeze na tushirikiane. Jambo hili ni muhimu, ni jambo letu kama jimbo, ni jambo letu kama waumini.
Unaweza kushiriki baraka hizi za ujenzi wa kanisa kuu Cathedral ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili inayojengwa Kawekamo, Jimbo Kuu la Mwanza, kwa kutuma mchango wako kwenda lipa namba 339977 au kupitia Benki ya Mkombozi kwa akaunti namba 00321701126202. Jina ni St. John Paul II Cathedral. Karibu Chote Baraka, karibu uandike historia ya kushiriki ujenzi wa kanisa kuu la Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Kawekamo, Jimbo Kuu la Mwanza. Makala hii imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano na kusimuliwa nami Alfred Mbonye. Karibu Kawekamo, karibu Jimbo Kuu la Mwanza. Tumsifu Yesu Kristo.